Hello. Hapana, Ramadhani imeshafika. Nilienda lakini nilimkuta na akanipa ule mzigo. Subiri kwanza kidogo. Abdallah.
Ah, Allah Muhammad. Vipi?
Ah, safi.
Kheri.
Maana nilikuwa naongea na mtu hapa nikamkatisha kwa sababu ya wewe.
Ah. Nini?
Tatizo nini, mbona ruka ruka?
Hamna tatizo, mazoezi.
Unafanya mazoezi na Ramadhani?
Kwani tatizo liko wapi? Almuslimu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almuslimu aldhaif.
Ndio na Ramadhani hii.
Kwani tatizo nini? Tatizo Ramadhani.
Yaani umefunga, unafanya tena mazoezi unakimbia.
Aha.
Ngoja mimi nikwambie.
Mimi shekhe.
Mimi ninavyoona na ninavyojua mimi, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kurelax.
Ndio. Ah. Unajua kwanza Allah Muhammad, nikwambia kitu. Yaani mimi hapa ninapozungumza na wewe napoteza. Yaani mimi
Ah, tulia. Kwa sababu unajua mimi nikiswali tarawih ndo mazoezi yangu.
yaani unanitoa katika nani yangu. Ndio. Na mimi naswali tarawih pia.
Ile kusimama muda mrefu.
Kazi.
Sasa siwezi kukimbia kwa sababu nitakimbia nitasikia kiu.
Aha.
Nitaanza kutamani maji.
Aha.
Lazima kwanza nilale nitulize.
Sasa sikiliza, mimi kwa upande wangu nikiacha mazoezi naumwa. Yaani nikiacha mazoezi mimi naumwa.
Kipindi cha Ramadhani hutakiwi kufanya mazoezi. Kipindi cha Ramadhani ni kipindi cha kutulia. Umekula daku asubuhi, tena unaenda kukimbia. Kwa nini usilale? Kalala, subiri mpaka mwezi wote uje uishe, ndio uendelee na mazoezi yako.
Shekhe, mimi sitaki kuwa legelege. Sitaki kuwa legelege. Lazima nihakikishe najiweka vizuri.
Yaani ninapokusikiliza na kushangaa sana ndugu yangu.
Kwa nini?
Yaani unafanyaje mazoezi?
Nafanya mazoezi kwa sababu ni utaratibu wangu wa kila siku.
Umefunga.
Mimi asubuhi lazima nisitue kama hivi.
Huko ni kujichosha.
Sijichoshi. Yaani mazoezi
Huko ni kujichosha kwa sababu unapofanya mazoezi unatumia nguvu nyingi. Mwili wako wewe hujala tangu asubuhi.
wewe tu wasiwasi wako, lakini mimi nakuwa niko fresh tu.
Utashindwa kuswali.
Mazoezi muhimu sana rafiki yangu.
Mimi naona bwana, kipindi cha Ramadhani hatutakiwi kufanya mazoezi.
Mazoezi muhimu sana. Hata Ramadhani unaweza kufanya mazoezi, haina tatizo, ni wewe mwenyewe.
Ramadhani yenyewe mazoezi tosha.
Kwa hiyo
Lakini ikifika Ramadhani mimi na mazoezi
Ramadhani kwako rafiki yangu imekuwa tatizo, si ndio?
natakiwa ni relax shehe wangu.
Ah.
Lazima nilale. Lazima nipumzike.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnaolala, yani Ramadhani ikiingia ufanye chochote au unalala.
Na ndio inavyotakiwa. Kwa sababu nikilala kwangu thawabu.
Ah, naye alikuwa ukifanya mazoezi upate kwani?
Kwa nini jichoshe? Na hutakiwi kufanya mazoezi.
Ujichoshe, unajiweka. Mimi ninavyoona mimi kwa rai yangu mimi, Ramadhani haiathiri chochote. Mambo yangu ya kawaida nafanya kama kawaida, ikiwemo mazoezi. Tena ndo nakuwa vizuri kweli kweli yani.
Hii hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Alokwambia hairuhusiwi nani?
Kwa sababu ukitaka kufanya mazoezi lazima unywe maji. Wewe unakunywa maji?
Alokwambia kwamba ukitaka kufanya mazoezi lazima unywe maji nani shekhe?
Ndio iko hivyo.
Hamna bwana. Mimi nikifika hapa ninachofanya tu, kikubwa ninachofanya ndugu yangu, nikifika naoga tu.
Wataalamu
Maliza kuoga niko fresh.
unakuja kidogo.
Sinywi ya nini ninywe shekhe? Wewe unakunywa wewe.
Wewe tuambie hivyo vitu haviwezekani.
Mimi sina haja ya kunywa chochote. Nikifika naoga, najifuta, natulia zangu, natafuta msahafu, nasoma.
Ina wasiwasi na wewe.
Na wasiwasi na nini tena?
Kwamba
Ah, acha fikra mbaya bwana. Acha fikra potofu.
basi yani hapa sisi mimi naye kila siku lazima tuvutane.
Ndio.
Tunagombana.
Kama kawaida yetu.
Lakini kuna watu wengine pia wanatutazama. Tena tukawasikilize mtaani.
Sawa.
Alafu kuna shekhe kumbuke.
Inshallah jambo jema.
Mtume katuachia kitabu Qurani na Sunna.
Na sunna.
Tuifuate hivyo. Yupo mtaalamu shekhe, tukamsikilize.
Basi shekhe atatupa ufafanuzi zaidi. Basi inshallah hamna neno.
Kujichosha huko wakati mimi nataka ni relax tu. Basi tuende kwanza tukasikilize, alafu tukirudi tutajua nini shekhe atuambia na wale wengine watuambiaje.
Sawa, hamna neno.
Wapo kundi langu, wapo kundi lako. Na hata kama tuko wako tofauti, sisi hatupiganaji.
Inshallah. Hamna neno. Sisi mabishano tu kawaida.
Yeah. Twende tukaangalie. Yeah.
Kwa jina naitwa Hudhaifa Saif Alwardi, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Naam, natoa rai ya kwamba kufunga katika masiku ya Ramadhan pamoja na kufanya mazoezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake anasema, moja katika hadithi, sumu tasihu, fungeni mpate afya. Sasa mnapofunga, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshasema tufungeni tupate afya, na pale ambapo tunazidi kufanya mazoezi tunazidi kuimarisha na kuweka sawa viungo vyetu vya mwili, yani kuweka ngangari mwili wetu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala pia naye anahitaji waumini ambao wapo ngangari, wapo ni watu Waislamu mashupavu.
Kwa hiyo fungeni tupate afya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, na unapofanya mazoezi, basi mazoezi yanafaa kufanya katika masiku ya Ramadhani, ya unaongeza na unaimarisha mwili wako na viungo vyako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Majaliwa Suleimani Kauto. Mimi ningependa kutoa rai katika mfungo wa Ramadhani. Kwanza ifahamike kuwa ni ibada, na jambo lolote la ibada linataka maandalizi ndani ya moyo kwa ajili ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukichukua kwamba hili jambo ni ibada, hutokuwa mtu wa kuchoka. Unaweza ukafanya mazoezi, na ni ruhusa kufanya mazoezi. Haitakikani mwezi wa Ramadhani tena ndo uonekane ndo umechoka tena umelala mambo kama hayo katika Uislamu hayatakikani. Jiandae manake kimoyo, jiandae manake kimwili, lakini pia jiandae katika takwa. Ujue mwezi huu ni mwezi unamwandaa mtu awe mcha Mungu, atokane na yale mambo ya hovyo, aje kusimama kwenye msimamo ambao Allah anataka. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, mwezi uliotukuka, ni mwezi wa kujitayarisha na kupata mambo mazuri na kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kuondosha yale mambo ambayo ya kawaida ambayo ungeweza kufanya ndani ya miezi 11, basi wewe unajitengeneza, unakaa sawa sawa, unakuwa mpya ili maisha yako yawe katika hali hiyo.
Swala la mazoezi ni jambo ambalo kwanza tunatakiwa tulitizame katika vipengele vya kisheria, kwa maana ya kuwa je, mazoezi yana nafasi gani katika Uislamu mpaka hadi yachukue nafasi ya mtu kuacha kufunga ibada ya faradhi kwa sababu ya hayo mazoezi. Mazoezi ni mubah na yanaweza yakachukua nafasi ya kuwa ni wajibu kama wasila wa kitu ambacho ni cha wajibu. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Kwa mfano, ikatokea kunayo jihad, wanatakiwa Waislamu ambao wameandaliwa na Amirul Mu'minin kwenda kupambana vita wajiandae na mazoezi, na mazoezi hayo yanaweza yakazidi nguvu, wakawa hawawezi wakastahamili kufunga. Man la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kisichotimia wajibu isipokuwa kwacho, kitu hicho kitakuwa ni wajibu. Haya mazoezi muda wa kuwa jihadi ni wajibu kipindi hicho, na haiwezekani kwenda kupambana jihadi isipokuwa kwa sababu ya kufanya haya mazoezi, yatachukua nafasi ya wajibu na yenyewe. Kama itapelekea kufanya mazoezi ambayo hawawezi kufanya haya mazoezi mpaka wafungue kwa mujibu wa vipengele vya kisheria, kwa kadiri atakavyosema amir, inaweza ikawa ni sahihi. Lakini mazoezi mtu anafanya kwa sababu ya mechi fulani na fulani, haya mazoezi hayawezi yakamruhusu yeye kufanya akafungua, wala hata kama akawa na mechi ya nini, haruhusiwi na sheria kufungua. Na matokeo yake kama itapelekea haya mazoezi akafungua, atapata dhambi kwa kufanya hayo mazoezi, na atapata dhambi kwa kushiriki hiyo mechi, kwa sababu hiyo mechi imesababisha yeye kuacha ibada ambayo imefaradhishiwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Ikiwa wasila wa wajibu inakuwa ni wajibu, pia wasila wa haramu utakuwa ni haramu pia. Mazoezi yamesababisha yeye afanye haramu ya kuacha kutekeleza ibada ya faradhi, pia haya mazoezi yatakuwa ni haramu. Kwa hiyo hakuna mazoezi ambayo yanaweza yakazuia ibada ya faradhi.
Naam, bila shaka tumeangalia.
Alhamdulillah tumepata faida kubwa kabisa.
Tuone kwanza watazamaji wetu, watu wetu mtaani anazungumzaje. Umewasikia. Sheikh akaja kugonga nyundo ya mwisho. Tumemsikia, katufundisha, tumemuelewa. Bila shaka kuanzia leo kila mtu kapata.
Kinachobaki ni kuyafanyia Allah Muhammad, unajua mimi damu yangu bado inachemka.
kuyafuata. Wewe na mambo yako bwana.
Inshallah.
Basi haya.
Poa.
Haya bwana.